Compliance obligation ni kulipa kodi kwa wakati ili uepukane na matatizo mengine. Lakini vile vile tunasisitiza sana katika kutoa na kudai risiti za EFD. Kutoa na kudai risiti, kwani hizi ndio zinatupa kumbukumbu sasa ya kupata accurate declaration. Lakini kitu kingine tunasisitiza sana kushirikiana na TRA officers. Tunashirikiana kama hivi mashirikiano yetu ya leo katika kuelimishana, lakini kushirikiana hata unapokuja ofisini hujahudumiwa kwa wakati, tuone ili tuweze kupate huduma yako haraka. Tushirikiane katika elimu, tushirikiane katika kila kitu. Kama ni information fulani umeomba ulete, basi ni aina hizo za mashirikiano. Sasa twende kwenye registration. Registration ya kwanza kabisa ni kwa tax identification number, namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hana TIN, sasa hivi kuna requirement. Mtanzania yeyote ambaye tayari ana umri kuanzia miaka 18 anatakiwa kujisajili na apate TIN, tax identification number. Kwa mfanyabiashara, unapoanza biashara ndani ya siku 15 unatakiwa kupata TIN vile vile. Na unapopata TIN utapewa na kile cheti. Sasa hivi ukiwa na NIDA, hata usiwe na NIDA, lakini unaweza ukapata TIN kwenye mfumo. Utaingia tu kwenye taxpayers portal, kama una NIDA namba ni rahisi zaidi, ndani ya dakika 5 unajisajili kila kitu, utapata pale kivuli. Baada ya hapo utafika ofisi ya TRA kwa ajili ya cheti, lakini tayari TIN namba ile utakuwa umeshaipata. Usajili mwingine ni wa VAT, kodi ya ongezeko la thamani. Mfanyabiashara ambaye amefikisha mauzo ya shilingi milioni 100 ndani ya mwaka au milioni 50 ndani ya miezi 6 anatakiwa kusajili na kodi ya ongezeko la thamani. Katika VAT vile vile huwa kuna mandatory registration. Wale ambao wanafanya professional activities kama sisi wahasibu tunatakiwa kusajili value added tax, kujisajili na VAT. Na profession nyingine zote zile, wanasheria najua tupo hapa na wengine tayari tushajisajili. Kwa hiyo unatakiwa kujisajili na VAT. Lakini vile vile government entities, kama ni government entity inafanya economic activity tofauti na ile ambayo ni main activity, vile vile inatakiwa isajili VAT. Kuna government entity unakuta labda wana kumbi za mikutano, catering services, wanatakiwa kusajili na VAT. Intending traders, mtu amepata tenda kubwa, pata contract kubwa, anaona hapa nafikia hii VAT threshold, vile vile anaweza akaomba usajili na akasajiliwa VAT. Kwa hiyo kwa VAT utaingia kwenye taxpayers portal na utaweza ukajisajili VAT. Kwa wale ambao bado professions, najua hapa kuna wahasibu, kuna lawyers, tusubiri fatana. Lakini vile vile unapokuwa umejisajili utapata certificate na basi utatumia zile namba kila unapofanya mawasiliano na TRA, utakuwa una quote hizo namba, TIN namba yako na ile VRN. Kwa maeneo ya biashara siku zote tunasisitiza kubandika vyeti vya TIN na VAT kwenye eneo ambalo linaonekana la biashara. Kwa hiyo mtu unakuta anaweka kwenye lamination vizuri, kwenye frame vizuri, unabandika sehemu ambayo inaonekana. Tukienda sasa kwenye utunzaji wa kumbukumbu, tunasisitiza tutumie mashine za kielektroniki za EFD. Kila mfanyabiashara anayefikisha mauzo ya shilingi milioni 11 anatakiwa kutumia mashine ya EFD, kutoa risiti za EFD. Kwa wafanyabiashara wote wenye ambao wanachaji VAT wote wanatakiwa kutoa mashine za EFD. Na kuna aina mbalimbali za EFD machines, inategemea kama ni mtu wa petrol station anajua kabisa atatumia EFPP, Kuna hizi za ESD, electronic fiscal device, kuna fiscal printers, inategemea aina ya biashara yako. Lakini vile vile sasa hivi kuna zile za vicho ambayo wana insert kwenye mfumo wako vicho. Tunasisitiza matumizi ya EFD kwa sababu ndio inatuwezesha kujua ukubwa wa biashara, lakini vile vile ndio utunzaji wa kumbukumbu, na vile vile inamsaidia mfanyabiashara ajue kwa mwaka ndani yake ameweza kuingiza kiasi gani, kupata correct assessment, yani ulipe kodi halisia inayoendana na biashara yako. Otherwise ukisema usitumie mashine ya EFD, sasa tutakuwa assessment itaendaje? Kwa hiyo EFD inakusaidia uweze kulipa kodi ambayo halisia. Na unapofikia threshold, hujatumia mashine ya EFD, kwanza hujanunua mashine ya EFD, hauna mashine ya EFD, basi utasababisha upate offense. Tunaenda kwenye adhabu sasa. Kwa hiyo offense inatolewa kwanza kabisa kwa mtu ambaye ameshindwa kupata, kuchukua, kununua mashine ya EFD. Na mashine ya EFD unapoinunua kwa mara ya kwanza utakatwa kwenye kodi. Technically hizo mashine zilikuwa zinatolewa bure, lakini baada ya hapo mashine zilikuwepo nyingi sana maofisini huko, watu walikuwa wanabembeleza waje wachukue, ikawa kama vile kuna usumbufu wa aina fulani. Kwa hiyo serikali ikaamua sasa, hebu tutakuwa tunakata kwenye kodi. Kwa hiyo mashine yako ya kwanza utakayonunua ya EFD itakatwa kwenye kodi. Vile vile offense inatolewa au adhabu inatolewa kwa kushindwa kutoa risiti pale ambapo unafanya mauzo. Kila unapouza unatakiwa utoe risiti. Vile vile mtu anapotoa risiti ambayo haiendani na kiwango halisia ambacho ameuza. Na kuna wafanyabiashara wana tabia ya kutoa pungufu ya bei ambayo ameuzia makusudi. Kwa hiyo mtu akikutana na hivi vitu kama hivyo vyote inamsababishia anapata offense. Jambo lingine la kusisitizana kuhusu EFD, hata sisi wanunuzi wa bidhaa mbalimbali tunatakiwa kudai risiti kila tunaponunua bidhaa. Usipofanya hivyo, vile vile sheria ya kodi imeweka offense kwa mnunuzi. Inategemea aina ya umekopesha kodi kiasi gani, lakini adhabu ni kuanzia currency point 2 ambayo ni 30,000 mpaka milioni 1.5. Ndio maana TRA kila siku tunasisitiza ukinunua dai risiti, ukiuza toa risiti. Okay. Twende kwenye returns. Moja ya obligation ni kufile returns. Kuna return ambazo zinaendana na sheria ya kodi ya mapato, kuna return zinaendana na sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, kuna return za michezo ya kubahatisha, kuna return za excise duty, kuna return tofauti tofauti. Tukianza na return za kodi ya mapato, income tax, tukienda kwenye entities, najua wahasibu mnajua hizi na entities. Tukiongelea presumptive utakuwa tu unaenda ofisini unafanyiwa makadirio, baada ya interview utapata nani yako. Tukiongelea return ya kodi ya mapato kwa entities, cha kwanza kabisa kuna ile statement of estimated tax payable ya section 89 ambapo mlipa kodi anatakiwa ajikadirie yeye mwenyewe. Income Tax Act inakubali self assessment system ambapo mlipa kodi yeye mwenyewe ndo ana determine tax payable kwa kufanya estimations. Kwa hiyo unaingia kwenye mfumo wako wa EFD, unajua kabisa mwaka huu niliuza kiasi fulani, unafanya assessment. Na endapo hata utaenda ndani ya mwaka ukaona mbona mambo niliyokuwa nikiyatarajia yameenda sivyo, kwa mfumo sasa hivi wala utakuja ofisi za TRA, ni wewe mwenyewe utafanya adjustment, uta underestimate au unategemea sasa, je, upunguze au uongeze? Unaona mambo yalivyokuwa marahisi sasa hivi, wafurahie. Yeah.
Kwa hiyo kodi ya mapato ipo, yani ipo sijui tuseme ni inamwezesha mtu kulipa kodi ambayo anastahili. Kwa hiyo kwanza utafanya estimations na utaendelea, ila cha msingi kabisa section 75(3) ya Tax Administration inasema usije uka underestimate chini ya asilimia 20, yani uwe correct by 80%. Estimation zako ziwe za ukweli zaidi ya asilimia 80. Sasa wewe kama unajijua mimi kodi yangu ni milioni 50 afu ukataka kulipa milioni 3, utakuwa unajitafutia shida kidogo. Na kama tunavyojua masuala ya mifumo ni masuala ambayo yana uwazi sana. Uwazi upo hali ya juu. Kwa hiyo ni vizuri hata unapofanya estimation zako ziendane na ukweli. Mambo yameenda vizuri, basi ingia kwenye return urekebishe. Umeona zimeshuka, utaingia kwenye return utarekebisha vile vile. Lakini vile vile kuna return nyingine, statement of tax withheld under section 84. Hii ni ile ya wafanyakazi, pay as you earn. Kwa hiyo unapo walipa wafanyakazi wako mshahara, utakata pale kodi ya zuio na utatakiwa kuwasilisha TRA ndani ya siku 7 baada ya mwezi husika kupita. Na return ya mwisho, final return, return of income under section 91 of the income tax. Wahasibu, najua hili ni eneo lenu. Hii ndio return ambayo inapeleka uhalisia wa biashara ulivyokuwepo. Kama ni turnover, it's the real one. Kwa hiyo itawasilishwa hiyo return of income pamoja na audited financial statements ambazo zinakuwa tayari zimeshasainiwa na auditor, CPAT. Yeah. Tukienda return nyingine ambayo ni ya VAT, hii inasubmitiwa under section 69, 66 ya VAT, na yenyewe ni tunaisubmit kwenye mfumo. Moja ya sheria ambazo zinasimamiwa na TRA ni sheria ya VETA, Vocational Education and Training Levy. Kila wanasema section 16 ya hii sheria ya VETA inasema every employer shall file return. Kwa hiyo kila employer unajua kwamba nimeajiri, unatakiwa kuwa una submit return hii ya SDL. Sasa kuna filing and payment. We should not confuse the two. Filing ina maana unatoa taarifa ya nimeajiri watu kadhaa, hata kama ni wanalipwa chini ya 270,000, meaning kwamba payment ni sifuri, lakini umetoa taarifa. Payment inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo section 16 ya VETA Act inasema every employer shall file return. Okay, tukiendelea kuna return nyingine za gaming, michezo ya kubahatisha, kuna return nyingine za excise duty. Return zote hizi zinatakiwa kuwa submitted. Who is signing the returns? Kwa individual anasaini yeye mwenyewe, lakini kwa entity kama tulivyosema, basi atasaini manager, lakini na audited, itakuwa audited na atasaini huyu CPA holder, kwani amequalify na atahakikisha kwamba this return, I mean his financial statement ziko complete and accurate. Kwa other taxes, kwa hiyo hiyo tukiongelea ni return of income ndio ambayo anasaini CPAT, lakini other taxes anasaini hata manager. Hii nimeshaiongelea section 84. Kwa hiyo hii ndio ile return ya pay as you earn ya kodi za wafanyakazi. Jambo la msingi la kusisitizana hapa ni kuhakikisha kila mwajiriwa ana TIN, tax identification number. Hata wale vibarua tuhakikishe kwamba tunasisitiza wapate TIN, kwa sababu return hii inahitaji TIN. Kuanzia mwezi huu ni lazima kuwa na kuweka TIN number, tax identification, kuanzia mwezi huu return hii inayokuja sasa hivi. Nadhani matangazo tuliona public notice zilitoka mara kadhaa. Otherwise kama hujaona unaweza ukaingia kwenye social media zetu utaona hilo tangazo. Na hii ilikuja na Finance Act ya 2022/23. Kwa hiyo tunatakiwa kupata wale tuliowaajiri watupe TIN.
ili uweze ku feed in kwenye hii return. Ila vile vile kuna information nyingine muhimu, kwa mfano NSSF number na yenyewe ni muhimu, bado sio mandatory lakini ni muhimu. Vile vile kujua employment, je, hii kazi yake ni secondary ama ni primary? Je, ndio ile kazi yenyewe kuu ama ni kazi ya ziada? Rates ziko tofauti hapo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hiyo. Kwenye return of income, final return. Hii ita every person shall file with the commissioner not later than 6 months after the end of year of income. Kwa hiyo hii itasubmitiwa kwenye mfumo wenyewe baada ya year of income kupita ndani ya kipindi cha miezi 6, na kama tulivyosema itasainiwa na manager na CPA, zile financial statement atasaini accountant CPAT ili ku verify ile accuracy yake na ili mtu aweze kulipa kodi ambayo ni halisia. Sasa kuna economic activities nyingine, kwa mfano petroleum operations. Huyu atafurnish separate income tax returns for each petroleum right. Kwa hiyo kama una, let's say, unafanya biashara hii za kawaida za Kariakoo na wapi, lakini vile vile una mgodi au unachimba hivyo si petroleum, au unafanya mining operations, basi utahakikisha income tax return inakuja hii tofauti, utatofautisha. Aim ni kuweza kuprotect tax base, kwa sababu kwenye mambo ya mining na petroleum operations huwa kuna, yani ni activity ambazo kidogo ukizichanganya huku itaerode tax base. Kwa hiyo sheria zimeenda kuprotect tax base. Unapofanya hizi mining operations au petroleum operations, you have to furnish separate income tax returns kwa kila right au tuseme kwa kila kisima. Return ya VAT kama tulivyosema iko under section 66. The registered trader uses the figure in the VAT account, lakini vile vile atapata information nyingine kutoka kwenye EFDMS, EFD, ama kama anafanya importations atapata vile vile figure zingine kwenye TANCIS ili sasa kujua inputs and outputs. Sasa kwenye return hii vile vile tutaona kwenye e-filing atakapokuja presenter wa pili, huwa kuna adjustments kadhaa, kuna adjustments za minor errors, financial services, kuna bad debts. Kwa hiyo nategemea hapa adjustments kadhaa huwa zinakuwepo, either increasing or decreasing. Itaonyesha kwenye presentation ya pili. Sasa tuone due date. Tukija kwa return ya VAT, umesha submit return yako kwenye mfumo. Sasa unatakiwa ulipe ndani au kabla ya tarehe 20 of the following month of the business. Na kama siku hiyo itaangukia siku ya public holiday ama ni weekend, basi the following day ambayo ni weekday utaweza kufanya hiyo. Kwa if the 20th day falls on Saturday, Sunday or public holiday, the return shall be lodged on the first working day following the Saturday, Sunday or public holiday. Hiyo inafanyika. Ingawa najua kwamba lazima kuna maswali yatakuja mengi sana kwamba mfumo umesumbua kidogo. Hiyo na mimi tayari nimejiandaa na majibu. Kuna extensions, but we can always tunafanya semina kama hivi au tulivyoalikwa kama hivi ili pia tuweze kuchukua maoni na kuyafikisha. Tukitoka hapa lazima tuandike report kwamba wale wahasibu wametuambia hichi na hichi na hichi.
Na siku zote maoni ya mhusika ndio yanasikilizwa. Hatuwezi kupata maoni kwa mtu ambaye tofauti na mhusika. Yeah. Kwenye due date za income tax, okay, kwenye kodi ya zuio within 7 days after the end of calendar month, lakini zile za provisional assessed tax sasa inategemea quarterly. Kwa kampuni ambayo imefuata ile calendar year, ina maana basi due date zake atafuata hiyo March, June, September na December. Kwa kampuni ambayo haitaki au tuseme for certain reasons haifuati hiyo calendar year, itakuwa imeomba kwa commissioner na watafaili kwa miezi mitatu, ingawa haitakuwa March, June, September na December. Okay. Return za SDL ndio hiyo kama tulivyosema, seventh day of every month. Kwa hiyo zile total emoluments itakuwa payable vile vile in respect of the months. Kwa hiyo hapa kwa payment sasa kwa SDL ni kuanzia wafanyakazi 10. Kuanzia wafanyakazi 10. Na uzuri sasa hivi ukiingia kwenye ile return ukishajaza utaona kabisa mwisho inakuja kiasi gani. Ina uwazi kabisa, hamna haja ya kuhangaika sana. Ukishaingiza figa zako pale itakuletea. Tukienda kuangalia return nyingine, kwa mfano hii za gaming, michezo ya kubahatisha. Sasa hivi kuna michezo mingi sana ya kubahatisha na serikali inapata kipato kwa kiasi kikubwa katika michezo hii. Kwa hiyo wahusika watajaza return ya section 32 ya Gaming Act, ambapo kwa michezo mingine yote ana file return on or before seventh day of every month. Lakini kwa casino kama zile Mall ama kule wapi New Africa na kasino nyingine, hizi wanafile return kila wiki, ni weekly. Yeah. Kuna return nyingine za excise duty na zenyewe zinakuwa monthly. Sasa tuone vitu gani vinavyosababisha taxpayer analazimishwa alete return, inamlazimishwa alete return. Inapoonekana mtu anaenda kwenye bankruptcy au anafunga biashara, basi hapo atatakiwa alete return ili vile vile kodi iweze kukombolewa. Ila vile vile kama mtu ameonyesha ni mwekezaji au mtu yote anaonekana tu kwamba huyu anataka kutoroka nchini, vile vile analazimishwa alete return ili tuweze kukomboa kodi. Ila vile vile ukionekana wewe you are not complying, haufanyi documentation na nini, utalazimika vile vile ulete return. Sasa basi inawezekana kuna sababu kadha wa kadha, ikiwa hali ya kiafya au sababu nyingine zozote zile, haupo nchini na nini, imepelekea unashindwa kufile return kwa wakati. Unatakiwa ndani ya siku 15 uingie kwenye mfumo na uweze kuomba extension. Kabla ya siku 15 dirisha inakuwa wazi kwenye mfumo. Ikishapita hapo hutapata hiyo access. Kwa hiyo ukiona tu kwamba hapa kutokana na hichi na hichi, usisubiri nafasi hiyo ikupite. Kabla ya siku hiyo unatakiwa uwe before due date uombe ku extend. Lakini extension to pay ambayo iko under section 55, hii unatakiwa uombe kwa CG. Extension ambayo kwenye mfumo ni ya filing, sio payment. Na extension vile vile haitakiwi kuzidi siku 30. Utaona pale kwenye mfumo itakulimit. Unataka kuomba miezi mitatu minne, hapana. Inahesabu kabisa, maana mfumo una calendar vizuri kabisa na unahesabu. Now, failure to file tax returns. Failure to file tax returns Ineffective returns utapata penalty. Ila vile vile the CG shall make assessment of tax liability of the person as required by tax law, including way of adjusted assessment. Ukionekana kuna uzembe aina fulani kutoku comply, then CG anaweza akaamua kufanya adjustment. Vile vile kama CG asipokuwa satisfied with the return, anaweza akatumia power alizopewa ili kuweza kukomboa kodi. Kwa hiyo CG anapata information nyingi na vile vile yani kwa maslahi makubwa ya kitaifa anaweza kuwasiliana na mifumo kadha wa kadha including sehemu ambazo tunapata labda tenda, TANESCO wapi. Kwa hiyo unajua information hizi institutions za serikali. Kwa hiyo ni muhimu sana tukawa tuna comply na sheria za kodi ili tusisubiri mpaka commissioner atumie powers zake. Vile vile TRA inafanya examinations mbalimbali kama compliance tools. Vile vile inafanya okay, the auditor should judge items of income in their proper relation to items of income. The examination of return filed require considerable ingenuity and generally should not be solely confined to the available records. Kwa hiyo kwa ufupi, review ya document zote ambazo tunaletewa zinafanyika including expenses, financial conditions zote zinaangaliwa vile vile. Vile vile TRA ina departments mbalimbali including investigation. Endapo inaonekana huyu mlipa kodi hacomply au kuna mambo kadha wa kadha ambayo anayafanya ambayo yanakwepesha kodi, basi anaweza either akawa subjected to investigation ili kusaidia sasa tusikwepe kupoteza mapato ya serikali, ila vile vile anaweza hata akafanyiwa tax audit au examination. Kwa hiyo hizi tools zote zinaweza zikatumika kwa aim ya kukomboa kodi, sio kwa aim ya kumsumbua mfanyabiashara. Hapana, kama kuna kodi yoyote itapatikana basi atalipa. Yeah. Na kama kutakuwa kuna kama tunasema kuna adjustment hizo zimefanyika na atatakiwa kulipa additional tax, kwa hiyo atatakiwa kulipa, ama kama anaona hapana, hii kodi niliyokuwa assessed katika hili zoezi haipo sawa, basi anaweza aka appeal. Sawa. Naelekea mwisho wa presentation. Hizi ndio exemptions ambazo zipo kwenye sheria zetu za kodi, kwenye Income Tax Act. Unaweza ukaangalia section 10, nimeweka kifupi sana, lakini vile kwenye second schedule of the Act, VAT kwenye section 6 ya na hizo nyingine. Okay, hapo ndio mwisho wa presentation yetu, ila TRA tunathamini sana walipa kodi. Tuna njia mbalimbali tunaendelea kuwasiliana nao, mojawapo ikiwa ni hizo, tuna namba za bure za kuweza kuwasiliana muda wote wa kazi, unaweza ukapiga simu hizo, ni bure kabisa, utapokelewa. Lakini vile vile tuna namba ya WhatsApp. Sasa hivi WhatsApp imekuwa vile vile tunaitumia sana, especially kwenye mfumo, mtu amekuwa sasa ingine amekwama kitu fulani, basi anaweza akakipiga picha pale na akawasiliana na sisi, maanake kuelekezana hivi kwa simu inaweza ikawa ngumu.